Dada Trishi, naomba nipostie kisa changu. Ilikuwa ni sauti ya mwanadada ambayo nilisikia kwenye simu yangu kutoka upande wa pili. Akanambia nimevutiwa sana na visa vyako ambavyo umekuwa ukivisimulia mtandaoni, na mimi nina kisa changu. Nami nikamwambia sawa, niambie mrembo wangu. Jamani, nashindwa hata nielezaje, lakini huyu ni binti ambaye alinitafuta akanambia kwamba anatamani sana kunisimulia kisa chake ambacho amekutana nacho kwenye maisha yake. Na mimi nikasema bila hiana kabisa, tena bure kabisa, mimi niko tayari kusimulia kisa chako ambacho umetamani kukileta ili wanaokusikiliza ama wanaosikiliza kisa hiki huenda wakawa na la kujifunza. Nikukaribishe katika simulizi hii mpenzi msikilizaji wa Light Simulizi, popote pale ulipo, tukaweze kusikiliza, je, nini kipo kwenye kisa hiki ambacho nilitafutwa na binti huyu ambaye anaitwa Helena. Basi karibu sana ukaweze kusikiliza nini ambacho kimo humu ndani. Naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Lakini kama bado hujaacha chama langu, basi bonyeza neno limeandikwa subscribe, lakini pia alama ya kengele, hapo utakuwa umetisha sana. Akanambia, da Trishi, mimi naitwa Helena. Kiukweli nimezaliwa katika maisha ya chini sana, maisha ambayo sikuwahi kufikiria hata siku moja ninaweza kula milo mitatu kwa siku. Nilikuwa naishi ghetto na rafiki yangu mmoja hivi. Namshukuru sana kwa kunikaribisha Dar es Salaam, ila hakuna rangi ambayo sikuwahi kuiona pindi naishi naye. Alikuwa anaweza akaja na mwanaume ndani akaniambia nikalale nje, yeye anataka kufanya mapenzi na mpenzi wake, na kwa kuwa ni kwake sikuwa na uwezo wa kumkatalia kwa lolote lile analolisema, kwa sababu sina pa kwenda na ni kama yeye ndo alikuwa ananiweka mjini. Ile hali ilinipa hasira sana. Nilikuwa nina kiakiba changu cha kama 50,000. Nikajiambia kuwa natakiwa kuwa na kwangu na natakiwa kutafuta kazi ya kufanya kwanza. Basi hiyo siku nikaamua kwenda Kariakoo. Siku hiyo nikachagua man shirt, yani mashati ya wanaume. Sikuwa najua hata watu wanataka nini, ila nilijiambia kuwa atanunuliwa tu, hivyo nisikate tamaa, na siku zote Mungu huwa anaweka baraka zake kwenye sababu. Basi nikaanza kutembeza mashati kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12, hakuna shati hata moja ambalo lilikuwa limenunuliwa. Aisee, nilihisi kukata tamaa. Nilikuwa nimechoka sana na nilikuwa nikisikia njaa mno. Nilitamani hata mtu atokee anunulie walau hata miogo ya 500 na maji ya kandoro, ila sikujua ni msamaria gani angeweza kuja kunisaidia. Nikazidi kuweka imani yangu kwa Mungu, kwa sababu niliamini ukimtegemea yeye hauwezi kukuacha hata mara moja. Japo muda ulikuwa umekwenda sana, ila nikawa najifariji tu kuwa nitauza, ingawa sikuwa najua nitamuuzia nani mpaka muda huo. Nikaenda kugonga nyumba moja, ilikuwa kama apartment za kupangisha, ila zilikuwa zimezungushiwa uzio. Akaja kufungua kijana mmoja ambaye wazi alionekana ni mlinzi. Akaniuliza kwa sauti tulivu na kusema, unataka nini binti? Kwa sauti ya unyonge na ukata tamaa nikajibu nauza nguo. Mara nikasikia sauti inasema kwa ukali, nani huyo ambaye anasumbua watu? Muingize ndani. Nitamani kukimbia, ila nafsi yangu ikawa inaniambia niingie, huenda nikapata chochote kitu. Wakati nilipoingia nikakutana na kijana anapiga push up. Alikuwa amevaa suruali ya kijeshi pamoja na t-shirt nyeusi, anapiga zake zoezi. Niliingiwa na hofu ya ajabu na kimoyomoyo nikawa najiambia kuwa safari hii aise nimejichanganya. Akasimama na kunisogelea na kwa sura kavu akaniuliza, Unataka nini binti? Aisee, nilishindwa kujizuia. Nikajikuta naanza kutoka mbio bila kuwa na uhakika kuwa nitatoka salama ama la. Na kilichokuwa kinaniogopesha zaidi ni simulizi za Wajeda ambazo nimeshawahi kuzisikia kabla. Nilijikuta nakimbia bila hata viatu vyangu kuelekea nje ya geti. Moyo ulikuwa unadunda kama ngoma ya vita. Sauti ile ya kijana aliyekuwa anapiga push up ilinitetemesha kuliko hata njaa ambayo nilikuwa nayo. Akili yangu ikawa inaniambia safari hii nimejichanganya. Lakini kabla sijalifikia geti, yule mlinzi akaniita kwa upole. Akaniambia subiri kidogo, usiogope. Afande huwa hivyo lakini ana moyo mzuri sana. Niligeuka kwa mashaka, jasho linanitiririka. Kwa mbali nilimwona kijana akinywa maji ya baridi. Alafu akasema bila kuniangalia, mwambie aingie aje akamilishe anachotaka kusema. Nilisimama pale mlangoni kwa sekunde kadhaa nikitaka kukataa kwa maana nilikuwa na uoga wa hali ya juu. Lakini miguu ikawa kama inanisukuma kwenda ndani ya ile nyumba. Nikarudi taratibu kwa hofu kubwa sana. Niliposogea akaniangalia kwa macho ya moja kwa moja, kisha kwa sauti ya chini lakini ya mamlaka akaniambia, niambie, unauza nini na unahitaji nini kwangu? Nilihisi kama natetemeka, nikatulia na kujibu kwa sauti ya unyonge ambayo ilikuwa na kigugumizi cha hali ya juu. Nauza mashati ya kiume na samahani nimeleta usumbufu. Akaniangalia halafu akaniambia nikae. Niliketi kwenye sofa la pembeni, akaanza kupitia mashati niliyokuwa nayo, kwa maana nilikuwa nimeshika mkononi. Halafu akasema haya ni mazuri, na je, ni bei gani moja? Sikujua hata bei gani niiseme. Nikaingiza tu hofu ndani yangu, ila nilijikuta nimeropoka. Nikaambia 12,000. Akaniangalia kana kwamba ananikagua, kisha akaongea kwa sauti yake ya mamlaka. Akasema unaweza kunipunguzia? Nilikuwa na tabasamu, lakini tabasamu lenye uoga ndani yake. Na yeye akatabasamu kidogo kwa mara ya kwanza. Sura yake ikaonekana kuwa na upole fulani nyuma ya ukali nilikuwa na udhani ya mwanzo. Sikuamini macho yangu alipotoa wallet yake fasta na kunipa 50,000. Nilishikwa na butwaa, nikakodoa macho bila kusema neno. Akanambia kwa sauti ya kawaida, chukua pesa na chukua mashati yako yote, sina muda wa kuchagua moja moja. Niliinamisha kichwa nikijaribu kumshukuru, lakini hata mdomo wangu ulikuwa mzito sana. Nikajikuta nasema asante sana, Mungu akubariki. Akaniangalia tena kwa jicho la kuchunguza kama vile anajaribu kusoma maisha yangu kutoka usoni mwangu. Akanambia umetoka wapi kwenye mida hii? Na je, umekula? Swali hilo lilinifanya nijikune kichwa. Nikasema kwa sauti ya chini, kwa kweli bado sijapata hata maji ya kunywa kuanzia asubuhi. Hakujibu, aliinuka kimya akaingia ndani. Mlinzi aliniangalia na kusema, bosi wangu ana roho nzuri sana, usiogope. Ukiwa sio mkorofi na ukamfanyia mema, atakulinda kuliko unavyofikiria. Baada ya dakika kama mbili akarudi na chupa ya maji baridi na mkate wa sandwich. Akanambia lea tumbo lako kwanza, kwa maana mtaji wa kwanza binadamu ni afya yake. Halafu kesho njoo saa 2 asubuhi, nina kazi ndogo nitakupatia. Nilimtizama kwa mshangao. Huyu si yule mjeda niliyekuwa namhofia dakika chache zilizopita. Kusema ukweli, moyo wangu ukaanza kubadilika. Hakuonekana katili kama nilivyofikiria hapo awali. Ukarimu, upole na kujali kwake kulinifanya nijihisi kama nimepata mtu ambaye naweza kumuita mtu wangu wa karibu, au mtu ambaye anaweza kuondoa upweke wangu. Niliondoka pale nikiwa na hisia mpya, sio tu kwa sababu ya kuuza mashati, bali moyo wangu ulianza kushtuka, kama vile ulikuwa umeanza kupiga kwa jina la mtu nisiyemjua bado vizuri. Moyo wangu ulikuwa kama unahitaji kitu, ila mpaka wakati ule, aisee, kwa kweli sikujua ni kitu gani hicho. Kesho yake nilifika mapema saa 2 kasoro.
Nilivaa vizuri kadri nilivyoweza, jinsi yangu pekee na fulana ya pinki ya zamani nilikuwa nimehifadhi kwa siku za muhimu. Hata viatu nilivisugua kwa maji usiku ule ule. Sikujua kazi gani afande alikuwa anamaanisha, lakini moyo wangu ulinituma tu niende. Nilipofika mlango ukafunguliwa bila hata kugonga. Afande alikuwa tayari amekaa kwenye kochi, suruali yake ya kijeshi na tisheti nyeusi kama jana. Alinitizama juu mpaka chini, halafu akasema kwa sauti ya kawaida, ni vizuri umewahi. Sasa leo utanisaidia kusafisha hapa ndani, kupiga deki, kupanga nguo zangu na kupika kama unaweza. Nilikubali haraka haraka kwa maana niliona hiyo kazi ni rahisi kuliko hata ile yangu ya kuuza mashati. Nilianza mara moja. Nilipokuwa nikifua mashati yake ya kijeshi, nilijiuliza mara kwa mara, huyu mtu ni nani haswa? Kwa nini asiwe na mfanyakazi wa ndani? Maana anaonekana ana pesa na maisha ya utulivu sana. Ila maswali yangu yaliishia akilini mwangu, kwa maana sikuthubutu kuuliza. Nilimaliza kazi zote na nilikaa mpaka nguo zikakauka. Sasa wakati napanga kabati lake, nikakuta picha ya mwanamke mmoja mzuri sana akiwa amevaa gauni jeupe la harusi. Alikuwa kasimama pembeni ya mjeda wakiwa wamesimama kwenye bustani. Moyoni nilihisi kitu kikidondoka. Nilihisi wivu ambao sikuwahi kuamini kama ninao. Muda mchache baadaye, afande aliniita jikoni. Akaniuliza, unaweza kupika wali? Nikacheka kidogo, kisha kwa sauti ya bashasha nikajibu, nikiwa na mchele na mafuta siwezi kushindwa. Tulicheka wote kwa mara ya kwanza, sauti yake ikapungua ukali. Akanambia, Helena, ukifanya vizuri unaweza kuendelea kufanya kazi hapa. Malipo yako yatakuwa 30,000 kwa wiki. Machozi yalinilenga, lakini nikajizuia. Ilikuwa ni pesa kubwa sana kwangu ukilinganisha na maisha ya tabu na fedheha niliyokuwa naishi. Basi nikamshukuru pale, ila nilipomshukuru alinitizama kwa muda mrefu, kisha akasema taratibu, na kama huna pa kwenda unaweza pia kukaa hapa, kikubwa uzingatie masharti yangu. Nilihisi dunia ikibadilika. Sauti ya maisha mapya ilianza kunong'ona kwenye akili yangu, na hapo ndipo nilijua si kazi tu nilikuja kuipata. Kuna jambo lingine linakaribia kubadilisha maisha yangu. Kuna jambo lingine kubwa linakuja kunifanya mtu wa tofauti na kusahau kabisa kuhusu kero zote za geto la rafiki yangu. Nilikaa kwenye kochi nikimtizama kwa aibu. Moyoni nilitaka kusema ndio mapema sana. Nilikuwa sina pa kwenda, sina hata godoro la kulalia. Kuna muda niliona kama kilio changu Mungu amekisikia, lakini nilijua kila kitu kinachokuja haraka kina masharti. Na kweli alinigeukia na kusema, ukikubali kuishi hapa Helena, utatii masharti yangu matatu. Nilimeza mate nikamwangalia kwa makini. Alikuwa amesimama wima, mikono mfukoni, macho yake yakiwa na ukali fulani ambao ulizidi kuvutia badala ya kuogopesha. Moja, usilete wanaume hapa. Nyumba hii sio danguro. Nikatikisa kichwa haraka kwa sababu nawezaje kuleta mwanaume wakati mwanaume pekee ambaye ameushika moyo wangu ni yeye. Hivyo nikajibu sawa. Mbili, usichunguze maisha yangu sana. Kuna vitu vingi sitaki uulize sasa hivi. Hapo kidogo nikasita, lakini nikasema kwa sauti ya unyonge, nitaheshimu. Na tatu, akapumua kwa kina, ukianza kukaa hapa usinitizame kama bosi wako. Nitakutizama kama mtu mwenye nafasi ya pili maishani mwangu. Usinivunjie moyo. Maneno hayo yaligusa moyo wangu kwa namna ambayo siwezi kueleza. Nilihisi kama nilikuwa na thamani kwa mara ya kwanza. Nilijikuta nikisema sitakuangusha. Akanitizama kwa jicho la ndani, halafu akasema, karibu nyumbani Helena. Wiki ya kwanza ilikuwa ya majaribio.
Nilisafisha kila kona ya nyumba kwa bidii. Nilihakikisha chakula kiko mezani kwa wakati. Na nilikuwa kimya, sina kelele, kwa sababu nitamani anione kama mtu bora sana, ili asije kunifukuza nyumbani kwake. Yule shoga yangu ni kama alitaka niondoke nyumbani kwake, kwa sababu alifurahia sana alipogundua nataka kuondoka kwake. Basi pale nyumbani kwa Mjeda, muda mwingi nilimwangalia kwa mbali. Nilijiuliza maswali mengi yasiyo na majibu. Usiku mmoja nilisikia mlango wa chumba chake ukifunguliwa. Nilikuwa nimetandika godoro langu sebuleni. Akasimama mlangoni na kuniuliza, unaota sana ukiwa usingizini? Nikacheka, nikamwambia kwa nini? Unaota mtu unaita jina la mtu aitwaye mama. Ni kweli nilikuwa karibu sana na mama yangu. Mama yangu alifariki nikiwa na miaka 13. Akanyamaza, kisha akasema, rudi kulala. Leo unahitaji kupumzika zaidi. Asubuhi yake nilikuta mezani ameniandikia karatasi. Leo nitarudi saa 4 usiku. Fungua friji, kuna kila kitu utakachotaka. Usijisikie kama mgeni, maana naamini umeshakuwa mwenyeji hapa. Kutoka kwa afande. Nilisoma mara tatu. Kila mara nilijisikia joto moyoni. Nilihisi kama Mjeda alianza kunisoma. Alianza kunipa nafasi, lakini pia kila siku nikikumbuka picha ya yule bibi harusi aliyekuwa kwenye kabati lake, moyo wangu ulikuwa na maumivu makali sana. Yule mwanamke ni nani? Je, ni mke wake? Mchumba wake? Na je, mimi hapa ni nani kwake? Nilikuwa najiuliza maswali nikiwa nahisi wivu mkubwa sana moyoni mwangu, hali ya kuwa najua kabisa mimi ni mfanyakazi tu kwenye ile nyumba. Mbele yangu kulikuwa na kazi, lakini ndani yangu kulikuwa na hisia mpya ambazo hazitamkiki. Nilikuwa najikuta nampenda mpaka naanza kuchanganyikiwa kimya kimya kwa Mjeda ambaye awali nilimkimbia nikihisi ni mtu ambaye ni mbabe tena ni mkorofi. Saa 4 usiku nilimsikia akiingia. Mlango ulifunguliwa taratibu, miguu ya buti nzito ikagonga ghorofa chini kwa hatua za kawaida lakini za kijeshi. Niliinua kichwa kidogo nikisubiri aseme neno, lakini hakusema kitu. Alipita hadi chumbani kwake. Nilikumbuka ujumbe aliouandika. Nilihisi furaha fulani ndani yangu. Sikujua kwa nini ujumbe wa kawaida kiasi kile uliweza kunifanya nijihisi wa kipekee sana na mtu wa muhimu sana kwenye maisha ya Mjeda. Kesho yake nilikuwa nimeamka mapema. Nilikuwa nimepika chai, kuweka mkate ya mayai na matunda mezani. Sijui kama alinijali hivyo kwa kweli, lakini moyo wangu uliniambia anajali, anajificha. Alipotoka chumbani alinitizama. Macho yetu yalikutana kwa muda mfupi, sekunde 2 au 3, lakini zilitosha kuamsha msisimko wa ajabu. Kulikuwa na upole ndani ya macho yake, upole ambao ulinilipua mapigo ya moyo wangu na kuanza kwenda mbio. Nilikuwa na msisimko wa ajabu. Aliketi kimya mezani, kisha akasema, unajua kupika vizuri sana Helena. Nikajikuta na tabasamu bila sababu. Nikamwambia asante afande. Akanambia usiniite afande ukiwa hapa ndani. Mimi naitwa Elvan. Alisema kwa sauti tulivu yenye wanaume ndani yake. Jamani, si mnaelewa eh? Sauti fulani hivi nzito, amazing. Nilishangaa. Jina hilo liliwasha kitu ndani ya moyo wangu. Kwa mara ya kwanza nilihisi kama yule Mjeda ninayemuona kila siku ni binadamu tu, tena wa kawaida, sio mtu anayetisha wala mwenye amri sana na wa kuogopa kama nilivyodhani hapo awali. Kwa hiyo Elvan, nikasema kwa ujasiri mdogo, yule mwanamke kwenye picha chumbani kwako ni nani? Alisimama, nikahisi nimevuka mipaka. Akageuka akaniangalia kwa macho yale yale, lakini safari hii yalikuwa mazito yenye msisitizo ndani yake. Akanambia alikuwa mchumba wangu, alifariki miezi 5 iliyopita kwenye ajali ya gari. Alikuwa ananingojea nirudi likizo. Sikufika kwa wakati. Niliinamisha kichwa, sikutaka kulia.
lakini nilihisi huzuni ndani yake. Sauti yake ilibeba maumivu yaliyofichika. Alikuwa anaonekana anajikaza kutoka kwenye maumivu mazito sana. Nikamwambia pole Elvani. Alikaa tena kimya kwa sekunde kadhaa, kisha kwa sauti ya unyonge akasema, wewe ni mtu wa kwanza nimewahi kumwambia hili. Nimekuwa nikikaa peke yangu hapa tangu afariki. Nilijua siwezi kumpenda mwingine tena. Machozi yalinilenga bila hiari. Sikujua kwa nini hisia zake zilinigusa sana. Alinyanyuka akachukua koti lake, halafu kabla hajaondoka akasema, lakini nadhani nimekosea. Kuna mtu mwingine anaamsha kitu kilicholala ndani yangu. Nahisi kama zile hisia ambazo nilidhani zilikufa na mpenzi wangu zimeamshwa na mtu mwingine, tena kwa namna ya kipekee sana. Aliniacha pale mezani nikiwa kimya, moyo ukidunda nile ti ti. Kwa mara ya kwanza niliamini kabisa mapenzi aisee hayabishi hodi, huingia hata penye vidonda. Hakutaja jina, ila kuna namna nilihisi alikuwa anamaanisha kuwa ameanza kunipenda mimi. Na mimi na kiherehere. Sikulala usiku huo. Nilikuwa natizama dari nikitafakari maneno yake ya mwisho. Kuna mtu mwingine anaamsha kitu kilicholala ndani yangu. Hii kauli yake ilikuwa inatembea kwenye akili na hisia zangu na kujikuta na tabasamu kila wakati. Alimaanisha mimi au alikuwa anasema tu? Nikawa najiuliza bila majibu. Kichwa changu kilikuwa na kelele nyingi kuliko hata barabara ya Kariakoo wakati wa mchana. Sikujua kama ni sawa kumtizama Elvani kwa jicho la mapenzi, hasa baada ya kusikia historia ya moyo wake kuvunjika vipande vipande baada ya mpenzi wake kufariki. Siku tatu zilipita. Elvani alikuwa akitoka asubuhi na kurudi usiku. Kila siku nilihakikisha nyumba iko safi, chakula kiko tayari, na kila mara anapofika hunitizama kwa muda mrefu kabla ya kusema neno lolote, na kila mara alipenda kusema asante bila sababu ya msingi. Sikuwa najua kama ni asante kwa kuwa karibu yake au asante ya kuanza kuvuruga moyo na hisia zake. Usiku mmoja alichelewa kurudi. Ilikuwa ni saa 5 usiku ndipo niliposikia mlango ukifunguliwa haraka. Nilijaribu kujifanya nimeshalala kwenye godoro langu pale sebuleni, lakini macho yangu yalikuwa wazi. Alikuwa amejeruhiwa mguuni na alikuwa anachechemea. Nisaidie Helena, alisema kwa sauti dhaifu. Niliruka, sikuhitaji maelezo. Nilimsaidia kuketi kwenye sofa, nikamwondolea buti, nikaleta maji na dawa ndogo ndogo alizokuwa nazo. Jeraha lake lilikuwa kubwa kidogo, damu ilikuwa imeganda. Ni kawaida, alisema akijaribu kutabasamu. Mafunzo ya jeshi hayana huruma, aliendelea kuzungumza. Nilifuta jeraha lake kwa upole, nikimshika mguu wake kwa tahadhari kubwa. Ndio maana umekuwa mkali siku ya kwanza, nikauliza nikijaribu kutuliza hali. Alitabasamu kwa uchungu. Nilihisi kama ulimwengu unanitizama kwa chuki. Sikujua kama moyo wangu unaweza bado kuguswa na kuendelea kupata msisimko hata kama haniangalii kwa jicho la mahaba. Kisha alinyamaza. Nilipoinua macho yangu kumtizama, macho yake yalikuwa amenikazia usoni kwangu. Bila kusema neno, alinyosha mkono na kushika kiganja changu. Kilikuwa kimya cha sekunde 5, lakini nilihisi kama nipo dunia nyingine. Moyo wangu haukuwa tayari kupenda, alisema kwa sauti ya kupasua moyo. Lakini wewe unanipa sababu ya kuamini tena kwenye mapenzi. Nilihisi pumzi zangu zikibadilika, uso wangu ukawa na aibu. Nilitaka kusema kitu chochote, lakini sauti ilikuwa makooni. Kwa mara ya kwanza nilihisi usalama wa kweli, si wa nyumba, bali wa moyo wangu. Usiku ule hakuniambia niende kulala sebuleni, badala yake aliniambia lala hapa karibu nami, sitaki tena upambane na dunia ukiwa peke yako, nikuahidi kuwa karibu yako kila utakaponihitaji. Sikuamini kama mjeda leo hii anatamani kulala na mimi.
Sikuwaza hata atakwenda kunifanyia nini, kwa maana nilitaka kukaa pembeni yake kuliko lolote lile. Taratibu nikapanda kitandani na akaja kunikumbatia kwa nyuma. Nilipata msisimko wa ajabu sana na kutamani sana asiishie tu kunikumbatia, bali aongeze kitu kingine cha ziada zaidi ya lile kumbato lake. Na hata yeye hakuwa sawa. Nikaanza kumsikia akihema kwa nguvu nyuma ya shingo yangu. Si mnaelewa jamani? Na kwa sauti ya kukatakata akasema, uvumilivu wangu umefika mwisho. Mama, naomba nisaidie kidogo tu. Alinikumbatia kwa nguvu sana mpaka mwili wake ukaanza kutetemeka na kuanza kulamba nyuma ya shingo yangu. Nilikuwa nahisi msisimko wa ajabu. Nitamani mikono yake ifanye utalii mwilini mwangu. Nikajichanganya, nikaanza kuguna. Hehe. Ni kama alichanganyikiwa. Akaanza kuhema haraka haraka, kisha akaanza kunishika kipoche manyoya changu. Akaanza kama kupekenyua, yani nilikuwa nasikia raha sana. Nikawa natamani amalize mchezo guys. Akakaa kisha akanipakata. Kisha akaanza shughuli huku akipambana na maziwa yangu. Nilikuwa nasikia raha ajabu. Yaani alipata bao la kwanza mapema sana. Ila la pili sasa ndio ikawa kasheshe. Maana hamalizi aise. Ila kwa namna alivyokuwa anashughulika hata sikuchoka. Nikatamani aendelee hata siku nzima. Jamani, hatimaye tulimaliza na kila mtu alikuwa amechoka sana kutokana na shughuli pevu tuliyoifanya. Usiku ule tulilala chumba kimoja, kitanda kimoja, lakini sio kwa tamaa, bali kwa hisia za kipekee zilizozidi maneno ya kawaida ya kibinadamu. Elvani alilala upande mmoja, mimi upande mwingine. Kulikuwa na ukimya mzito, lakini kwa utulivu wa hali ya juu, na kila mmoja alichoka sana. Kwa muda mrefu sikuwahi kuhisi usalama wa aina ile. Sio usalama wa nyumba, bali usalama wa nafsi. Nilihisi kama nimefika sehemu ambayo sihitaji kujilazimisha kwa mtu mwingine. Nilihisi kupendwa hata bila kuambiwa neno na kupenda. Jamani, hivi si mnaelewa? Yaani kuna namna yaani haihitaji kutongozwa. Yaani kuna namna tunajikuta umeshadumbukia mahali. Hujatongozwa, hujafanywaje, lakini nafsi, sema mioyo inakuwa inazungumza. Yaani ile unakuta moyo wako unavyozungumza ndivyo ambavyo moyo wa mwenza wako au moyo wa mwingine unakuwa unazungumza. Yaani kuna yale mawasiliano ya ndani kwa ndani. Ndio ilivyonitokea mimi Helena jamani. Basi asubuhi alipoamka alinitizama kwa muda kabla hajasema. Nilisahau vile usingizi wa kweli unavyohisi. Nikamwangalia, nikatabasamu. Labda sijawahi kuwa na mtu wa kunilaza kwa utulivu, maana leo nimelala kwa utulivu sana baada ya kipindi kirefu. Alicheka kimya kimya. Sijawahi na nisingependa kuwa na mwingine wa kunilaza zaidi yako Helena, alizungumza Elvan. Moyo wangu ulijibu kabla ya akili yangu. Nilihisi joto kwenye kifua changu ambalo lilikuwa na raha na sio karaha, na machozi ya shukrani yakaanza kujikusanya. Nilijua kuwa mjeda huyu amechoka kupigana vita vya nje, anataka mtu ambaye anayepigana kimya kimya kuvunja ngome ya ndani ya moyo wake, na huyo mtu ni mimi Helena. Siku zikaanza kwenda kwa kasi. Kila siku alikuwa na tabia mpya. Alinifundisha jinsi ya kutumia kompyuta, jinsi ya kujilinda, hata jinsi ya kutambua silaha kwa macho, hasa hasa silaha za hatari. Sitaki uwe dhaifu Helena, alisema siku moja akiwa ananifundisha kupiga karate. Kama dunia itanirudisha vitani, nataka nikuache ukiwa na uwezo wa kusimama peke yako na kujilinda. Utanirudia? Nikauliza kwa sauti ya chini. Alitulia, akaniangalia kwa macho ya umakini mkubwa, kisha akasema, sitaki kukuacha, lakini kazi yangu inanilazimu mama. Kama nikirudi, nataka nikute moyo wangu uko salama, na nitakuacha ukiwa umebaki pande cha moyo wangu.
Maneno hayo yalizama rohoni mwangu. Usiku huo alikuja akanikumbatia kwa mara ya kwanza, si kwa tamaa, bali kwa hisia halisi. Alikuwa mjeda mwenye maumivu, lakini pia alikuwa mwanaume anayejifunza tena kupenda kupitia mimi. Nami pia nilianza kubadilika, nilianza kumpenda kimya kimya. Nilianza kupika kwa upendo, kumtizama kwa macho ya rohoni. Si mnaelewa eh? Yaani kuna namna unapika chakula lakini ule upishi unatoka moyoni. Haya Helena. Ukweli ni kwamba sikuweza kusema nakupenda moja kwa moja, lakini kila chakula nilichopika, kila shati nililomfulia, kila doa nililolifuta lilizungumza neno upendo, neno nakupenda. Nipo hapa Elvani, sitakuacha kamwe. Mapenzi yetu hayakuja kwa kishindo kama radi, yalikuja taratibu kama mvua ya asubuhi. Hakukuwa na makelele, lakini kila tone lililodondoka lilisafisha kidogo uchafu wa majeraha ya zamani. Siku moja Elvani aliporudi kazini, alinikuta nimepika chakula chake anachokipenda, wali wa nazi na kuku wa kukaanga. Hakusema neno, alikaa kimya kisha akaniambia, Helena, sihitaji karatasi ya ramani ya maisha. Wewe umekuwa dira yangu. Nilijaribu kutabasamu lakini machozi yalinishinda. Alinyanyuka akaja moja kwa moja pale nilipokuwa nimesimama. Ilikuwa ni jikoni. Akashika mikono yangu kwa utulivu, kisha kwa mara ya kwanza akaniambia kwa maneno, akaniambia nakupenda sana Helena, nakupenda kuliko vile neno lenyewe nakupenda. Sauti yake ilikuwa tulivu kama kioo kinachotulia baada ya dhoruba. Nilihisi damu ikipanda usoni, moyo ukidunda kwa furaha na hofu kwa pamoja. Sikutaka kumjibu kwa papara, nilimtizama machoni na kusema, naamini mapenzi haya sio ya kukimbilia, lakini moyo wangu unatembea kuelekea kwako kila siku. Sijui hata yale maneno yalitoka wapi jamani, kwa sababu mimi sio mtu romantiki sana. Akanikumbatia kwa nguvu ya upendo usio na maelezo. Ilikuwa kumbatio la mtu aliyechoka kupigana na dunia na sasa amekutana na makazi salama ya roho yake na akili yake. Baada ya siku hiyo kila kitu kikaanza kuwa cha kawaida na kizuri kwetu. Tulikuwa tunakula pamoja, kutizama filamu pamoja, hata kununua vyombo vya jikoni pamoja. Elvani alipenda muziki wa taratibu wa zamani, nami nilikuwa napenda bongo flavor za kina Jay Melody na Mbosso. Si mnaelewa tena watoto wa 2000. Tulianza kushirikiana playlist zetu. Usiku mmoja tukiwa tumejilaza sebuleni, simu yake iliita. Ilikuwa rafiki yake wa karibu jeshini. Nilimsikia akisema, Helena, ndiyo, ni mwanamke wangu na nampenda sana. Sijui aliulizwa nini mpaka akajibu vile. Nijisikia raha isiyo kifani. Nijificha nyuma ya mto huku nikitabasamu. Alipomaliza kuongea na simu, alinisogelea na kuniambia, sikutaka tena mwanamke wa kusumbua akili. Nilitaka mwanamke wa kunituliza moyo na nikakupata. Na hapo nikajua mapenzi si kelele, ni ukimya ambao unaleta amani. Tulikuwa bado tunajifunza namna ya kuburudishana bila kero wala kelele. Bado tulikuwa hatujazoeana sana, lakini mapigo ya mioyo yetu yalishaanza kwenda sambamba, na upendo wa kweli ulionekana kwenye macho na hata matendo yetu. Siku zilikuwa zimeanza kuwa fupi. Jua lilikuwa linachomoza kwa upole na kutua mapema, lakini ndani ya nyumba yetu jua la mapenzi lilikuwa halikomi. Elvani alianza kuwa mtu wa tabasamu zaidi. Muda mwingi alikuwa kimya, lakini alinitizama kwa macho yenye maneno. Aliweza kukaa dakika nzima akinitizama tu, nikipika au nikifua, kisha aseme kitu. Wewe ni tulizo la macho yangu Helena. Nizoe tabia yake ya kugusa bega langu kwa upole kila anapotoka. Nilizoea kutupiwa taulo ya uso asubuhi akiwa bado hana shati, macho ya uvivu lakini yenye upendo. Nilizoea hata ukimya wake, ule ukimya ambao husema nipo hapa nawe. Mara kwa mara alikuwa akininunulia vitu vidogo vidogo. Siku moja aliniletea hereni ndogo za shaba, siku nyingine gauni refu jeupe. Akaniambia, mimi sifahamu fashion, lakini nadhani utapendeza ukiwa umevaa hili, alisema kwa sauti ya aibu. Na kweli nilipovaa mbele yake alinitizama kwa muda mrefu, halafu akasema, na hapa kwa moyo wangu mmoja ulikuwa bado haujatulia, ila kila nikikuangalia kwa utulivu najua kabisa wewe ni mrembo sana, na sitamani mtu mwingine yote akutazame kwa namna ninapokutizama. Tulicheka, tulimalizana, lakini bado hakuna aliyefunga mlango wa shingo upande. Tuwe rasmi. Wote tulikuwa tunafurahia mahaba ya taratibu, mahaba yasiyo na pressure, mapenzi ambayo yanalea moyo kabla ya kutamka ahadi. Usiku mmoja mvua ilinyesha, umeme ulikatika. Tulikaa kwenye sebule yetu ya giza tukiwa tumewasha mshumaa mmoja tu. Elvani alikuwa ameketi sakafuni, mgongo ukiegemea ukuta. Nilikuwa nimejilaza mapajani pake, macho yakitizama paa. Akaniambia, unajua Helena, nilikuwa naamini kuwa mwanamke akitulia nyumbani ni kwa sababu amelazimishwa, lakini wewe upo hapa kwa hiari yako. Hiyo inanifanya nijihisi mtu wa thamani sana. Nilinyamaza kwa muda, kisha nikamwambia, mimi siishi hapa kwa sababu ya paa, ninakaa kwa sababu ya moyo wako. Akanibusu paji la uso kwa upole, bila haraka, bila neno. Na hapo ndipo nilijua kuna mabusu yasiyo na ladha ya mdomo, bali ya kiapo cha moyo. Katika kila siku, kila chai tuliyokunywa pamoja, kila ukimya tuliopitisha, kila kicheko tulichoshiriki, mapenzi yetu yaliendelea kuvuta pumzi taratibu, salama na kweli. Tulisubiri bila kusema, lakini mioyo yetu tayari ilikuwa inaishi kama kitu kimoja. Katika kila mahaba kuna wakati wa utulivu na wakati wa majaribu. Mapenzi yetu yalizidi kuwa ya kweli, lakini siku moja nilihisi mabadiliko yakiingia polepole, kama upepo wa joto usiku wa manane usiotabirika. Elvani alikuja chumbani nilipokuwa nikiosha vyombo, akaniangalia kwa macho yenye huzuni kidogo. Alishika mkono wangu kwa nguvu isiyokuwa ya kawaida akisema, Helena, je, tumekuwa pamoja kwa muda sasa, lakini kuna vitu visivyoeleweka katika maisha ya kijeshi. Nitakuwa kuondoka kwa muda mfupi na sina uhakika nitakaporudi. Moyo wangu ulipiga kwa nguvu. Hiyo ilikuwa mara ya kwanza kumsikia akiongea mjeda wangu unyonge kiasi kile. Nilihisi baridi ikizama ndani, lakini nilijaribu kuonyesha uimara. Nitangojea Elvani, kila utakapotoka nitakungojea, moyo wangu ni wako. Aliniangalia kwa sekunde na kunikumbatia, lakini macho yake yalionyesha huzuni kubwa ya kuachwa peke yake. Nilijua vita havikuwa tu kwenye maisha yake, bali kwenye moyo wake pia. Hapo nilianza kuelewa kwa upendo wa kweli hauwezi kuzuia maumivu ya kutenganishwa na mtu anayempenda kwa dhati. Lakini tulijitahidi kujiamini, tukijenga msingi wa imani kwa kila mtu kati yetu na kudumisha kila barua na kila kumbukumbu nzuri tuliyokuwa nayo. Mabadiliko haya yameanzisha mzizi wa changamoto ndogo lakini za hisia, huku mahaba yetu yakidumu. Siku chache baada ya Elvani kutangaza kuwa anaweza kuondoka ghafla kikazi, nilianza kuhisi baridi ya ajabu kati yetu. Si kwamba alinipuuza, lakini alikuwa kimya zaidi, mwenye mawazo mengi. Hakuwa ananitazama tena kwa macho ya mahaba. Hakuwa anakula na mimi kwa utulivu. Usiku mmoja nilimkuta amekaa sebuleni peke yake, taa zimezimwa, macho yake yakiwa yamekodoa dirishani. Nikaketi pembeni yake, nikasema kwa upole, upo mbali sana na mimi, hata nikijitahidi niwe karibu. Alinitazama kwa jicho la uchovu, akasema, siwezi kukuahidi kuwa nitabaki salama kila mara, Helena. Naogopa kukuacha ukiwa umejifunga kwenye maisha yangu ya kivita. Maneno hayo yaliniumiza. Nilijihisi kama Anakata kamba taratibu, anapunguza uzito wa uwepo wangu. Nikamuuliza, kwa hiyo unataka niondoke? Nilimuuliza bila kuzuia sauti yangu ya kutetemeka. Si hivyo, nataka unielewe. Sipendi kukuacha ukiwa kwenye hali ya hofu kila siku. Nikainuka. Mapenzi ni kitu kibaya sana Elvan, lakini niliingia nikiwa tayari kwa lolote lile. Baba, usiniweke kwenye kona ya kuchagua kati ya kukupenda au kuwa salama. Sitaki kuwa salama alafu wewe ukawa mbali na mimi, ila nataka mapenzi ya kweli. Akasimama na kunishika mkono, akaniambia, naogopa Helena. Kwa mara ya kwanza niko na mtu ambaye namjali zaidi ya kazi yangu. Hiyo inanifanya nisiwe jasiri tena mama. Nilinyamaza. Wote tulikuwa tunaumia, lakini kwa sababu ya kupendana kupita kiwango cha kawaida. Kesho yake hakukuwa na busu la asubuhi kama ambavyo ananibusu kila siku, wala chai mezani. Kulikuwa na ukimya wa mvutano. Lakini usiku ulipofika, aliniletea maua ya waridi na kuandika karatasi ndogo na kuumiza kwa woga wangu, lakini amini mama, sipo tayari kukupoteza kwa gharama yoyote ile. Nikalia, si kwa huzuni, bali kwa hisia. Nilimkumbatia kwa nguvu. Mapenzi yetu yalikuwa yameingia hatua ya kukua, si ya kutabasamu tu, bali ya kuvumiliana hata wakati wa hofu. Kuna muda nilikuwa nahisi kama naota kutokana na namna nilivyopata bahati ambayo hata mimi sikuwahi kufikiria hata mara moja kwenye maisha yangu ya kuwa na mwanaume kama Elvan. Ila nilikuja kugundua kuwa sio mimi, ila Mungu ameamua kunipa mwanaume ambaye atafuta machozi yangu na kunifanya nilie kwa mahaba yake na upendo wake wa kipekee. Baada ya siku ile ya mvutano, tulikaa kimya, kila mmoja akitafakari maneno yake, lakini tofauti na kimya cha maumivu, huu ulikuwa ukimya wa kutuliza, wa kusikilizana bila kulazimishana. Usiku uliofuata, Elvani alikaa karibu nami, akanishika mkono na kusema, Helena, sitaki tena kukutisha kwa woga wangu. Nikiondoka nitakutunza ndani ya kila pumzi yangu, na nikiwepo nataka uwe huru kupenda bila masharti. Nilimkazia macho, moyo wangu ukiwa umeshafunguka tena. Na mimi sitaki nikuishi kwa hofu ya kuondoka kwako. Nimekubali jinsi ulivyo, mjeda mwenye historia, lakini pia mwenye moyo wa kipekee sana. Akanivuta kifuani pake kwa mara ya kwanza. Tuliambiana ukweli wote bila kuficha, na ulikuwa ni ukweli wa hisia zetu. Tangu siku hiyo, kila kitu kilianza kuwa cha kina zaidi. Maongezi yetu yalikuwa si ya kawaida tena. Tuliongelea ndoa, tuliongelea watoto, tuliongelea hofu, tuliongelea ndoto. Siku moja tulikuwa kwenye duka la vitambaa. Elvani alinigeukia ghafla na kusema, ungependa harusi ya kijeshi au ya kawaida? Nilicheka kwa mshangao. Umeamua kunivisha pete au ni maswali ya kimahaba tu unaoniuliza? Alitabasamu kisha akasema kwa sauti ya upole, nimeamua kukuweka moyoni rasmi. Pete ni utaratibu wa jamii, lakini moyo wangu tayari umeshafanya kiapo cha kuwa na wewe maisha yangu yote. Usiku huo nilijua tulikuwa tumevuka hatua ya kuvutana, sasa tunatembea pamoja. Hatukukimbia tena wala mvutano, bali tulivumiliana, na kwa mapenzi hayo kila jaribu tuliliweka karibu zaidi. Na sasa hata mvua ikinyesha au hofu ikibisha hodi, nilikuwa na hakika huyu mjeda sio kukimbia vita, na mimi siogopi tena kupigana naye bega kwa bega kwenye mapenzi haya. Siku zilikuwa zinayoma kwa kasi ya ajabu. Kila asubuhi Elvani alipoamka alinibusu paji la uso. Ilikuwa desturi mpya. Hii ni ahadi ya kurejea kila siku, aliniambia siku moja. Na nikajua hata bila pete moyo wake ulikuwa umeniweka rasmi ndani kwake. Mimi nilianza kuandika shajara yangu tena, ile niliacha miaka miwili iliyopita nilipokataliwa na dunia. Lakini safari hii kurasa zilikuwa na maneno ya matumaini. Nilimwonyesha kipande kimoja nilichoandika. Nilikuwa ni kivuli cha mtu hadi nilipokutana na mtu aliyeniona hata gizani. Elvani alikisoma halafu akanikazia macho.
Helena, unanifundisha kupenda kwa maneno na mimi nitakufundisha kupenda kwa vitendo, alisema kwa sauti ambayo iliibua msisimko wa ajabu sana kati yetu. Basi miezi ikasonga. Elvani alianza kuwa wazi zaidi kuhusu maisha yake ya kijeshi. Alinieleza kuhusu mafunzo magumu, marafiki aliwapoteza vitani na hofu yake ya kila mara ya kuishi kwa kukimbizana na hatari. Niliapa sitampenda mtu kwa kina, alisema. Lakini ulipokuja ulivunja ahadi hiyo kwa tabasamu moja tu ulilolitoa mbele yangu. Tulikaa kimya kwa muda. Nikamwambia, usinipe ahadi nyingi Elvani, nipe ukweli wako kila siku. Hilo linanitosha sana kwangu. Na kweli alinipa kila kitu alichoweza, muda wake, heshima yake na moyo wake usio kamili, lakini wa kweli. Usiku mmoja tulikuwa tumelala chumba kimoja, mvua ikinyesha taratibu nje. Aligeuka kunitizama akanambia, Helena, sijui nitakuwa duniani miaka mingapi, lakini najua nataka hiyo miaka iwe na wewe. Sikumjibu kwa maneno, nilimshika mkono wake nikauweka kifuani kwangu. Akahisi mapigo ya moyo wangu, yale ndiyo yalikuwa jibu langu. Na hapo nikajua si lazima kuwe na muziki au shangwe kuashiria mapenzi ya kweli. Wakati mwingine ni mapigo ya mioyo miwili ndani ya ukimya wa mvua yanayosema yote. Aliniangalia kwa sekunde kadhaa kisha akaanza kunibusu kwa hisia, ila sikuwahi kuzizoea hata mara moja. Licha ya kuziona kila siku, nilipitisha mikono yangu laini kifuani mwake, akaanza kugumia ile Helena mama, unajua unacheza na moto. Nikamwambia kama moto ni penzi lako, niunguze tu, niunguze tu mume wangu. Alianza kupapasa chuchu zangu kisha akaanza kugumia kwa kugusa mwili wangu. Mwisho akanibeba na kwenda kunitupa kitandani ambapo alijilia vitu vyake kwa uhuru kabisa. Tangu siku ile ya mvua, kila siku ilihisi kama zawadi. Mapenzi yetu yalikuwa si ya kelele, bali ya vitendo vidogo vyenye uzito mkubwa. Elvani alizoea kunishika mkono kila tunapopita mtaani, kunifungulia mlango kila tunapotoka, na kila mara akisema kwa sauti ndogo, niko hapa kwa ajili yako siku zote, naomba usiogope mama wangu. Siku moja tukiwa sokoni kununua mboga, mama mmoja mzee alitufuata na kusema, nyie wawili mnatazamana kama watu waliopitia mengi, lakini bado mnachagua kushikana mikono kila asubuhi. Tulitazamana tukacheka. Mama huyo alituombea halafu akaondoka huku akitutizama kwa tabasamu. Elvani alinigeukia na kusema, ukiniuliza maana ya nyumbani, siwezi kukuonesha nyumba, nitakuonesha wewe. Na hata nikiulizwa ni kitu gani nakipenda zaidi, nahisi pia nitasema jina lako Helena. Maana kwenye maisha, yani kwenye maisha yangu wewe ndio jambo la thamani zaidi nililonalo, na ninaahidi kukutunza milele mama. Nilinyamaza, maneno yake yalikuwa mazito kuliko bidhaa zote ambazo tulikuwa tumezibeba. Usiku mmoja baada ya chakula, nilimkuta Elvan sebuleni akiwa anasoma gazeti la kijeshi, lakini macho yake yalikuwa mbali. Alikuwa na jambo moyoni. Niliketi karibu yake kimya, nikimsubiri azungumze. Baada ya muda mrefu akasema kwa sauti ya upole, Helena, kuna uwezekano mkubwa nikaitwa kwenye kikosi cha nje ya nchi na itakuwa safari ya muda mrefu. Na nilitulia, nikameza pumzi nzito. Sikushangaa, lakini sikutegemea kama lingekuja mapema kiasi hicho. Kwa muda gani? Nikauliza, nikijitahidi kutokulia mbele yake. Akaniambia sijui, lakini haitakuwa miezi michache tu. Alishika mkono wangu kwa nguvu, akaniambia, nitakuacha ukiwa na kila kitu. Nitakuandikia kila siku barua mama. Haturuhusiwi kuwa na simu. Sitakutoa moyoni hata kwa sekunde, na kuahidi. Nilimtazama kwa macho yaliyojaa upendo na ujasiri. Elvani, nimekupenda kama mwanajeshi na sasa nitakupenda kama mwanamke anayemngojea shujaa wake. Baada ya kimya kifupi, alinichukua na kuniweka mapajani mwake. Alinong'ona akanambia, na siku nitakayorudi kama bado utanisubiri.
Akanipapasa kifuani, nitapapenda hapa zaidi ya pumzi ya mwisho. Nilimkumbatia kwa nguvu, kwa matumaini na kwa imani. Usiku huo tuliishi kama wapenzi waliokubali hatima, si kwa hofu, bali kwa moyo wa kupambana pamoja hata tukiwa mbali. Usiku kabla hajaniambia ataitwa kikosini, nilihisi moyo wake ukibadilika. Mavazi yalikuwa yale yale, tabasamu lile lile, lakini joto la kifua chake lilihamishwa na mawazo. Nilimwangalia muda mrefu akiwa amelala, kifua chake kikipanda na kushuka polepole. Kila pumzi yake ilikuwa kama sauti ya saa, ikiashiria muda unakwenda kabla ya safari. Sikumwamsha, nilimvuta karibu zaidi, nikamweka mkono wangu juu ya kifua chake na kujaribu kulinganisha mapigo ya moyo wake na yangu. Tulikuwa wamoja kimwili, lakini kihisia tayari alikuwa anaondoka taratibu. Asubuhi yake aliniletea kahawa kitandani. Aliketi kando yangu akaniambia bila kuniangalia moja kwa moja, wakati mwingine nahisi wewe ni zawadi niliyotakiwa kuipokea baada ya mateso yote ya nyuma, ila sasa nahofia kuiacha mikononi mwa dunia. Nilinyamaza, nikahisi joto la machozi yakikusanyika kwenye kona za macho yangu. Nikasema, hautonipoteza Elvani, kwa sababu kuna sehemu ya roho yangu uliichukua bila hata kujua. Ukienda nayo, mimi nipo hapa na nitakuwepo daima. Aliniangalia, macho yake yalikuwa mekundu kwa hisia zilizozidi nguvu ya sauti. Alinisogelea, akanibusu polepole, si kwa pupa, si kwa tamaa, bali kwa huzuni ya mtu anayejua kile anachokiacha ni cha thamani isiyo na kipimo. Busu lile lilikuwa refu, la maumivu, la kiapo, la kuaga bila kusema kwa heri. Ni lile busu ambalo linakuwa kama muhuri wa moyo, linaacha alama isiyoonekana lakini inayotetemesha roho. Usiku ulipoingia aliniambia, nataka nilale karibu yako usiku huu. Usilale upande wa pili wa kitanda, lala juu ya moyo wangu. Nahitaji ukumbukwe na ngozi yangu. Na hapo bila hata maneno tuliagana kimya kimya. Tulilala bila kuvaa mzigo wowote, si wa nguo, si wa hofu, si wa visingizio. Kila pumzi ilikuwa dua, kila mguso ulikuwa ahadi, na kila ukimya hisia za ndani. Nikipotea nitaishi ndani ya kumbukumbu hii. Aliendelea kuzungumza. Siku ya kuondoka ilifika kama vile haikutakiwa ifike. Hata jua lilichomoza kwa uvivu, kama halikutaka kushuhudia mtu aina ya Elvan akiiacha nyumba yake ya amani. Alikuwa amevaa sare zake kamili, mgongoni kaeka begi dogo la kijeshi, lakini mzigo wa moyo wake ulikuwa mkubwa kuliko alichobeba. Nilimtizama kwa ukimya nikiwa mlangoni, machozi yangu yakiwa hayana machozi, lakini moyoni nikilia kwa sauti isiyosikika. Elvani, nilisema kwa sauti ya kutetemeka, ukipotea kwenye ramani za dunia, kumbuka njia ya kurudi kwangu ni kupitia moyo wako. Akasimama, akanisogelea, akashika uso wangu kwa mikono yake yote miwili. Akaniambia, Helena, ukiniona kwenye ndoto, niongezee muda wa kulala. Ukinisikia kwa kumbukumbu, nitunze hapo hapo, na ukinisubiri, usubiri ukiwa huru. Nilishindwa kujizuia, machozi yakaanza kutoka taratibu, lakini bado nilitabasamu. Tabasamu ya mwanamke anayemwaga mtu wake, lakini si kwa chuki, bali kwa imani. Gari ya kijeshi ilifika, mlinda geti akapiga honi. Elvani akavuta begi lake, lakini kabla hajatoka mlangoni aligeuka na kusema, nimeandika jina lako chini ya begi la sare yangu. Siwezi kusahau nyumbani, hata nikitembea na ramani ya dunia nzima. Nilimsindikiza hadi getini, alinikumbatia kwa nguvu. Kwa ukimya tuliambiana kila kitu bila kusema neno. Alipopanda gari, alifungua kioo na kusema kwa sauti ya juu, Jeda anakwenda vitani, lakini moyo wake unabaki kwa Helena. Nilijikuta nikitabasamu, tabasamu lenye machozi ndani yake. Gari liliondoka, vumbi lilipanda, mapigo ya moyo wangu yakapungua. Nilibaki mlangoni nikiwa sijasema kwa heri kwa sauti, kwa sababu najua mapenzi yetu hayahitaji kwa heri, yanahitaji imani tu. Sasa kila usiku nikiwa kitandani peke yangu, najiviringisha nikiwa nimevaa fulana yake, nikiwa naamini moyo wa jasiri hurudi nyumbani, na nyumbani ambapo nipo mimi Siku ya kwanza bila Elvani ilikuwa tulivu sana, kimya kilichonigusa hadi kwenye mifupa. Kitanda kilikuwa kikubwa sana kwa mtu mmoja, lakini kilijaa harufu yake. Ukuta ulionekana kuwa mweupe sana, lakini kila kona ilikuwa na kumbukumbu ya tabasamu lake. Niliamka mapema nikapika kahawa kama kawaida. Nikaweka kikombe kimoja mezani na kingine upande wake. Kikombe chake hakikutumika, lakini sikukiondoa. Kiliwakilisha uwepo wake. Nilianza kuandika barua, sio barua ya posta, barua za moyoni ambazo kila usiku niliziweka chini ya mto wangu. Leo nilivaa shati lako, nilicheka najua mchana, lakini usiku ukawa mrefu, mapigo ya moyo wangu bado yanapiga kwa jina lako. Wiki ya pili ilipita, sikupata habari zozote kutoka kwake. Hakuna simu, hakuna barua, hakuna ujumbe. Lakini kila siku usiku niliendelea kumwandikia barua. Nilimwambia kuhusu mbwa wa jirani aliyelia usiku mzima, kuhusu maua ya dirishani ambayo alianza kuchanua, kuhusu ndoto niliyomuona akiwa amenikumbatia na kuninong'oneza, sijapotea bado, niko njiani kurudi. Mara moja usiku niliketi sakafuni nikikumbatia mto wake. Niliacha machozi yateremke bila kujizuia. Mapenzi haya hayakuwa rahisi, lakini yalikuwa ya kweli. Si mapenzi ya kila siku, haya ni mapenzi ya mwanajeshi, mapenzi yanayovumilia kimya, yanayopigana na umbali na kushindana kwa imani. Na kila siku niliendelea na maisha, lakini kwa nusu ya moyo, nusu nyingine ilikwenda vitani pamoja naye. Nilijua siku Elvani atakaporudi, miguu miwili itapita mlangoni, lakini moyo wake haujawahi kuondoka. Siku moja geti liligongwa na kuna gari likasimama na mlinzi alipewa kitu, sikujua ni kitu gani, ila nilipofungua nikakutana na barua kutoka kwa Elvani ikiniambia, ninakuota kila siku, ndoto zangu zimekuwa sinema za maisha yetu, ukicheka, ukinikaripia nisivyowasha taa, ukinivisha kofia yangu vibaya, halafu ukasema unapendeza ukiwa mtu wa kawaida zaidi. Helena, kila risasi inayopigwa inanifanya nikumbuke thamani ya amani, na wewe ni amani hiyo. Na kuahidi kwa kila hatua nilionayo hapa, ninaongeza hatua moja ya kurudi kwako. Najua hujui nitarejea lini, lakini tafadhali usiache kuningojea. Na kuomba usisahau sauti yangu, joto langu, wala yale maneno yangu ya ukimya. Na kama utasikia upepo ukipuliza kwa upole usiku, fahamu ni mimi ninayekutembelea kwa roho na kuandikia kwa damu isiyojeruhiwa, lakini inayomwaga upendo wake kwako. Mimi ni wako hadi risasi ya mwisho, hadi pumzi ya mwisho, hadi kurudi kwako. Mjeda wako Elvani. Jamani, nilishikilia barua hiyo kifuani, nikajifunika shuka na kuweka chini ya mto wangu. Usiku huo sikuota ndoto. Nilihisi kama ninalala juu ya moyo wa Elvani mwenyewe, na nikaapa nitakungojea, si kwa sababu ni rahisi, bali kwa sababu anakifahamu kiini cha moyo wangu kuliko mtu yeyote duniani. Ilipofika jioni ya siku ya 11, nilikuwa nimekaa dirishani kama kawaida, nikitizama taa za mtaani zikianza kuwaka, roho ikiwa nzito. Ghafla mlango uligongwa kwa hodi ya taratibu. Niliposogea, mlinda geti alinipa bahasha ndogo ya kijani kibichi. Jina langu lilikuwa limeandikwa kwa maandishi makubwa ya mkono: Helena, nyumbani, moyoni mwangu. Mikono yangu ilitetemeka. Nilikaa kitandani kabisa kabla sijafungua. Nilisikia sauti yake hata kabla sijaisoma. Barua yenyewe ilisomeka hivi: Mwanamke wangu Helena, ninapoandika haya ni usiku wa kimya, huku nikisikiliza milio ya upepo inayopita juu ya hema. Kuna baridi, lakini ndani yangu kuna joto, joto la jina lako. Sijui umeanzaje siku zako bila mimi, lakini natumai umekuwa na nguvu, hata kama si rahisi. Mimi bado navaa shati la kijani lililo na harufu yako kwenye kola. Nilitaka kulia nilipoivaa siku ya kwanza, lakini nikakumbuka tabasamu lako, na hilo likawa silaha yangu ya kwanza uwanjani. Sawa, sasa tuingize tukio jipya linalochochea hisia, hofu na msisimko.
Nakupenda sana Helena wangu, na kamwe sitokaa nikutoe moyoni mwangu. Ilikuwa ni barua ya pili ambayo iliibua kitu cha pekee sana moyoni mwangu. Niliposoma barua ile, nilikuwa nahisi kama mjeda wangu ananinong'oneza taratibu sikioni na kuyatamka maneno aliyoandika kwa utulivu mkubwa na wenye msisimko ndani yake. Ilipofika wiki ya tatu tangu Elvani aondoke, maisha yalikuwa ameanza kurudi kwenye utaratibu wa kawaida. Kimya, barua mbili tu na maombi ya kila usiku. Lakini usiku mmoja nikiwa nimelala, nimeshika barua yake kifuani, simu yangu iliita ghafla. Ilikuwa saa 8:20 usiku. Namba ya kigeni, moyo wangu ulidunda kwa kasi ya ajabu sana. Nilipokea simu kwa mkono ukiwa unatetemeka. Sauti ya kiume ikasema kwa sauti nzito lakini ya tahadhari, "Samahani kwa usumbufu wa usiku huu. Je, nazungumza na Bi Helena?" Niliguna, nikaambia ndio, ni mimi, kunani? Akasita kidogo alafu akasema, tuna taarifa kuhusu mmoja wa askari waliokuwa kwenye operesheni ya muda mrefu. Jina lake ni Elvan. Yaani Elvan Ngusa. Nilishika kifua changu kwa mkono mmoja. Pumzi ilikataa kutoka. Amepatwa na tukio, siwezi kueleza kwa undani kwenye simu, lakini yuko salama kwa sasa. Tuko njiani kumtambulisha rasmi, lakini tumeamua ufahamu mapema kwa sababu jina lako ndilo lililoandikwa kwenye kitambulisho chake kama mtu wa dharura. Simu ilikatika kabla sijapata maelezo zaidi. Nilihisi dunia ikizunguka jamani. Machozi yalinitoka kabla hata sijui hali halisi. Salama, lakini tukio ni nini? Ametekwa? Amejeruhiwa? Amepona? Au ni zaidi ya hapo? Usiku huo sikuweza kulala. Nilikaa kwenye kona ya chumba nikiwa nimevaa fulana yake, nikibembeleza barua zile mbili alizotuma. Zikawa kama kitu pekee chenye utulivu. Nikajiuliza, je, barua hii itabaki kuwa ya mwisho? Mapambazuko yalipofika, nilikuwa bado sijalala. Milango ikagongwa kwa nguvu na ghafla nilihisi miguu yangu ikikataa kusimama. Nilipofungua mlango, nilikaa kimya nikiwa nimekakamaa. Mikono yangu ilikumbatia miguu yangu kama mtoto mdogo anayeogopa giza. Mmoja wale wanaume aliketi mbele yangu, akafungua mkoba wa kijeshi polepole kama anayefungua kumbukumbu ya huzuni. Alitoa bahasha nyembamba akaweka mezani. Juu yake kulikuwa na picha Elvan akiwa na bandage kwenye paji la uso na mkono wake wa kushoto ukiwa umefungwa. Macho yake yalikuwa yamelala, lakini bado alikuwa na uhai. Ndugu Elvan alipigwa na mlipuko wa ghafla kwenye kambi ya muda, yule ofisa alisema. Alikuwa mstari wa mbele, akajaribu kuwaokoa wenzake waliokuwa kwenye mtego. Alinusurika, lakini alipoteza fahamu kwa masaa kadhaa. Alipopata fahamu, jina lako lilikuwa neno la kwanza alilotamka. Machozi yalinitiririka bila hata kulia. Yuko wapi sasa? Amehamishiwa hospitali ya kijeshi. Hali yake inaimarika, lakini kuna uwezekano mkubwa mkono wake wa kushoto usirudi kwenye hali ya kawaida kabisa. Amejeruhiwa vibaya. Nilifunga macho. Moyoni mwangu nilikuwa nimemwona akicheka, akikumbatia silaha yake, akinifunga kwa mikono yote miwili. Sasa mmoja wa mikono hiyo umelegea na bado alikuwa hai. Huo ndio ulikuwa mchanganyiko wa huzuni na shukrani usioelezeka. Alituambia kama ataamka na kusema jina lako, basi ni lazima tukupelekea ujumbe huu, ofisa aliongeza, kisha akanikabidhi bahasha nyingine ndogo. Aliandika mwenyewe akiwa kitandani kwa mkono mmoja. Nilifungua kwa haraka, nikaisoma huku machozi yakianguka juu ya maneno. Elena wangu, ninaandika kwa mkono mmoja, lakini upendo wangu haujapungua hata robo. Najua utalia, lakini tafadhali lia kwa sababu ya upendo wetu, si kwa sababu ya mkono wangu. Sikupotea, nilihifadhi jina lako moyoni hata nilipopoteza fahamu. Nilirudi kwa sababu wewe ni nyumbani kwangu. Sijui lini nitarudi mikononi mwako, lakini nataka ujue hivi, mimi si mjeda wa vita tena, mimi ni mjeda wa moyo wako, na moyo wangu bado una nguvu mbili, moja kwa mapenzi yako na moja kwa kurudi kwako. Usiache kuningojea, najaribu kusimama tena hata.
Hata kama kwa mkono mmoja, ili nikukumbatie kikamilifu. Mimi ni Elvani. Nilishikilia barua hiyo kwa nguvu. Sasa nilijua kilicho muhimu si mkono wake, bali moyo wake haujajeruhiwa, na moyo huo bado na mapenzi yangu kwa nguvu ile ile. Elvani alikaa kimya kitandani kwa hospitali ya jeshi, macho yake yakitizama dari jeupe lisilo na alama yoyote. Mkono wake wa kushoto ulikuwa umefungwa kabisa, mwepesi kama hauna uhai tena. Daktari alimwambia kuna uwezekano wa 10% tu wa kurudi katika matumizi kamili. Alihemea kwa nguvu, si kwa sababu ya maumivu ya mwili, bali kwa sababu ya uzito wa kukubali kuwa sio tena yule alivyokuwa. Lakini kila alipofunga macho alimwona Helena akimshika uso, akimwambia, mimi sikupenda mikono yako, nilipenda moyo wako. Kila siku alijifunza kufanya mambo kwa mkono mmoja, kuandika barua, kushika kijiko, kufunga viatu. Na kila alipofanikiwa alitabasamu kimya kimya, akijiambia, siwezi kukumbatia dunia kama zamani, lakini bado naweza kumbeba Helena moyoni. Physiotherapy ilikuwa ngumu. Mifupa iliyopasuka haikupona kwa dawa tu, bali kwa nia. Kila alipokuwa karibu kukata tamaa, alitoa barua ya Helena aliyokuwa nayo kifuani mwake. Alisoma kwa macho mekundu, halafu akasema, nitarejea hata kama nitakuja nikitembea polepole, mradi moyo wangu utatangulia mbele yangu. Siku moja alipokuwa anakwenda mazoezini kwa baiskeli ya wagonjwa, alisimama mbele ya kioo. Alivaa sare yake kwa mkono mmoja, akajazia kofia ya kijeshi, akatabasamu. Alikuwa hajamaliza vita ya mwili, lakini alishinda vita ya akili. Mjeda anarudi, alijisemea, na hata kama mkono mmoja hautatosha kumkumbatia dunia, nitautumia huo huo mmoja kumbeba Helena kwa nguvu zote. Siku hiyo alipoandika barua nyingine kwa Helena, aliandika kwa maandishi ya kuganda-ganda, lakini yaliyojaa uhai. Mimi ni jasiri zaidi kwa sababu ninapigania maisha yenye maana na kupenda sana Helena. Siku zilienda na hatimaye akapata nafuu kubwa na kutaka kurudishwa kwa Helena wake. Kweli harakati zikaanza na hatimaye baada ya muda mrefu Helena mimi nilipelekwa alipo Elvani. Nilipelekwa hospitalini. Nitamani sana kumwona Elvani kwa mara nyingine. Tulipokutana kwa mara nyingine, tulikumbatiana kwa hisia kubwa. Wote wawili tulitabasamu, lakini macho yetu yalikuwa yameshaanza kububujikwa na machozi kabla hata hatujasema neno. Nilimsogelea polepole, kisha nikapiga magoti mbele yake. Nikamshika mkono mmoja aliyobaki nao kwa upole, uliobeba upendo wa miezi yote iliyopita. Helena, alinong'ona Elvan, nimeota siku hii kila siku. Niliandika kwenye barua, nikaifuta, nikaijenga akilini, nikaibomoa, lakini sasa ipo, wewe upo. Nilizungumza kwa sauti ya kutetemeka, nikaambia nimekuja kwa sababu sihitaji mikono yako yote, nahitaji moyo wako, na huo haujawahi kuumia. Alinyanyuka akanikumbatia polepole upande mmoja, kumbatio la mkono mmoja, lakini la mapenzi ya kweli. Na Elvani alijifunza kitu kingine muhimu siku hiyo. Kuna watu wanaweza kukumbatia kwa mkono mmoja tu, lakini wakakujaza hadi rohoni. Siku hiyo ilikuwa na anga ya mawingu tulivu. Niliwasili hospitalini nikiwa nimevaa blouse ya rangi ya kaki, rangi niliyojifunza kuipenda kwa sababu ilikuwa ni ya jeshi ya Elvan. Nilikuwa nimebeba mfuko mdogo wenye shati alilolivaa Elvan siku tulipoagana. Alitaka kurudisha, lakini si kwa kuwa lilikuwa lake, bali kwa kuwa alihitaji Elvan ajione tena ndani yake. Nitembea kwenye korido ndefu za hospitali ya kijeshi, mapigo ya moyo wangu yakiniambia kwa muda umefika. Sikuogopa kile nitakachokiona, nilihofia kile ambacho sikijui, lakini sikuwa tayari kurudi nyuma. Mlinzi alinielekeza chumba namba 14. Niliposogea, nilisimama mlangoni sekunde chache, kisha nikagonga kwa heshima na upole. Sauti ya ndani ikasema, njoo kama ni Helena, mimi niko tayari. Nilifungua mlango taratibu. Elvani alikuwa amekaa kwenye kiti cha mazoezi akiwa amevalia tisheti nyeupe Iliyoshika misuli ya upande mmoja wa mwili wake, mkono mwingine ukiwa bado umefungwa kwa bandeji ya kijani. Aligeuza uso, macho yakakutana. Muda ulisimama kwa dakika chache kutokana na hisia tulizokuwa nazo. Siku zilifuata polepole hospitalini, lakini kila siku nilikuwa kando ya Elvan wangu. Nilimsaidia kuvaa, kumlisha kwa mkono wa kulia na wakati mwingine hata kumbembeleza kama mtoto. Lakini si kwa sababu Elvan alikuwa dhaifu, bali kwa sababu upendo wa kweli hauogopi kazi ya ziada. Elvan alipata wakati mgumu kukubali hali yake. Mara kadhaa alijitenga kimya kimya, akitizama mkono wake uliofungwa kama adui wa ndoto zake. Ningeweza kufanya mengi zaidi, aliwahi kusema kwa sauti ya chini, lakini sasa najihisi nusu ya mwanaume. Nilimkazia macho kwa upole, nikasema kwa sauti ya taratibu, Elvan, mimi sikukupenda kwa sababu ya mikono yako. Nilipenda moyo unaonipigania, tabia inayojifunza kupigana tena hata pale kila mtu anapojisalimisha. Aliinua mkono wake mzima akaufanya uzunguke kiuno changu, kisha akasema, unaweza kunikumbatia si kwa nguvu bali kwa maana, na hilo linatosha. Kwa muda huo tulicheka mara kwa mara, tuliandika barua mpya pamoja, tuliandika ndoto zetu upya. Elvan aliomba ajifundishe kuandika kwa mkono wa kulia, jambo alilokuwa hajawahi kulifanya kabla, kwani alikuwa anajua kuandika kwa mkono wa kushoto. Alisema kama mkono wangu wa zamani hauwezi, basi mapenzi haya yataniandikia kwa mkono mpya. Usiku mmoja nilimpelekea supu niliipika mwenyewe. Elvan aliniangalia kwa jicho lililojaa shukurani. Akaniambia, nilidhani upendo hukua kwa urahisi, lakini naona sasa unakuwa pale unapotunzwa, hata wakati unapovunjika. Na Helena, mimi nikajibu, wengine wanapenda kwa sababu ya miili, sisi tunapendana kwa sababu ya rohoni, na roho yako haijawahi kuvunjika, Elvan. Hospitali ikawa shule yetu ya pili ya mapenzi, mahali pa kujifunza kwa pamoja, ni si kwa sababu mambo ni mazuri, bali kwa sababu kuna mtu amechagua kubaki hata kama dunia imebadilika. Na kwa pamoja tulijikuta kitu kimoja. Kupona si kuamka tu, ni kuweza kusema bado niko hapa na bado nakupenda. Ilipofika siku ya kurejea nyumbani, nilihisi mchanganyiko wa hisia, furaha, wasiwasi na matumaini ya kuwaka moto wa maisha mapya. Nilimshika mkono Elvan kwa nguvu, nikajisikia moyo ukiripuka kwa mapenzi na matumaini. Nyumbani uwanja ulikuwa umejaa majani yaliyokomaa, paa la nyumba lilionekana kushindwa kudhibiti jua kali, lakini kwetu walilijua nyumbani ni mahali pa kuanzia tena, si mwisho wa safari. Wakati tulipokuwa tukishughulikia vitu vilivyokuwa vimeachwa, majirani walianza kuja, wengine wakimtizama Elvan kwa mshangao, wengine kwa huruma na wachache kwa heshima. Siku za mwanzo zilijaa changamoto. Elvan alijifunza kutembea kwa polepole, kulisha jikoni kwa mkono mmoja na kushughulikia na mambo madogo madogo ya kila siku. Nilikuwa shujaa wake na kwa kweli nikimsaidia kila hatua. Lakini zaidi ya hayo, tulijifunza kuzungumza kuhusu hofu, kuhusu ndoto na kuhusu jinsi upendo ulivyokuwa taa nyepesi katikati ya giza. Wakati mmoja jioni, tulikaa chini kando ya mti wa mkwaju. Elvan akaniambia, mikono yangu si ile tuliyokuwa nayo, lakini bado ina uwezo wa kushikilia ndoto zetu. Nilitabasamu, nikamkumbatia kwa mkono mmoja aliopewa na hekima ya maumivu na matumaini. Na ndoto zetu zitaishi hata kama mikono itabadilika. Basi maisha yaliendelea, lakini nyumbani tulikumbana na macho ya majirani, marafiki na familia. Macho hayo hayakuwa na huruma pekee, yalikuwa na maswali, mshangao na hata hofu. Lakini nilisimama kidete, nikisema kwa sauti ya kujivunia, Elvan ni jasiri. Alipigana na maisha na sasa tunapigana pamoja. Hii sio mwisho wetu, ni mwanzo mpya. Elvan alinikumbatia mkono wangu mmoja, akijifunza kuonyesha nguvu yake mpya mbele ya dunia. Kwa pamoja tulianza kujenga tena ndoto zetu, tukijua kuwa hata kama safari ilikuwa ngumu, upendo wetu ulikuwa nguzo thabiti isiyoyumba. Miaka ilipita, Lakini kila siku ilikuwa hadithi mpya mapenzi na uvumilivu. Elvani alijifunza kuishi na mkono mmoja, akitumia nguvu na hekima zaidi kuliko awali. Mimi nilikuwa mwanga wake, nikiendelea kuwa moyo safi wa safari yetu. Tulipitia changamoto nyingi, matatizo ya afya, mashaka ya wengine na wakati mwingine hasira zilizotokana na hali isiyotarajiwa. Lakini badala ya kuachana, tulijifunza kuongea, kusamehe na kupendana zaidi. Elvani alikumbuka siku ngumu za majeraha, lakini sasa aliona mikono yake kama zawadi, sio mapungufu. Nilimkumbatia kwa mkono mmoja na kusema, hii ni ishara ya nguvu zako, si udhaifu wako. Mapenzi yetu yaliendelea kupamba moto, maisha yetu yakitengeneza nyumbani pa amani, matumaini na furaha na kuwa pamoja. Upendo hauhitaji mikono yote, unahitaji moyo. Na hapo ndani ya nyumba ndogo yenye hifadhi ya mikono miwili, tuliishi kwa furaha, tukimshukuru Mungu kila siku kwa upendo uliotujenga tena licha ya yote. Katika dunia ambayo mara nyingi inachagua kuwachosha wale wanaopigana, mimi na Elvani tulionyesha kwa upendo ni silaha isiyoshindwa. Siku zote kuna mtihani, maumivu na hali ambazo hazitarajiwi, lakini nguvu ya moyo uliopendwa ni nguvu inayoweza kuvuka vizingiti vyote. Mkono mmoja wa Elvani haukufanya ache kupigana, badala yake ulimfungulia milango mapenzi mapya ya kuelewana zaidi, ya imani isiyovunjika. Nilijifunza kuwa msaidizi na kumkumbatia kwa dhati, kuchipuka hata katika hali ngumu zaidi. Tuliishi si kwa ajili ya kukamilika, bali kwa ajili ya kupendana katika ukamilifu wa kasoro zetu. Na hivi ndivyo simulizi ya binti Elena na bwana Mjeda Elvani ilivyoisha. Si mwisho wa hadithi zao, bali mwanzo wa maisha mapya ya upendo wa kweli wa kishujaa usioangushwa hata na majaribu makali. Basi Elvani na Helena walifunga ndoa na maisha yao yakawa ya furaha, maelewano na mapenzi ya kweli. Jamani, huu ndio mwisho wa simulizi yetu hii ya Helena ambaye ameamua kutuletea kisa chake, lakini la kujifunza zaidi hapa jamani, kikubwa ni uvumilivu. Kila jambo ambalo linakuja katika maisha yako linakuwa lina sababu zake na linakuwa lina utatuzi wake. Mwenyezi Mungu hawezi kukupa jambo ambalo hawezi kukupa utatuzi wake. Jamani, kikubwa ni uvumilivu. Tuvumiliane, tupendane. Dunia ndo hii hii. Mimi naitwa Trishi, asante kwa kuwa shabiki yangu. Tukutane hapo kesho kwa ajili ya simulizi nyingine mpya kabisa. Asante.